Qul lilladhina kafaru, ewe Mtume waambie hawa waliokufuru, in yantahu, ikiwa watakoma wakaacha ukafiri au kuwashabikia makafiri kwenye mambo yao, wakikoma, yughfar lahum, watasamehewa ma qad salafa, maovu yao yote waliokwisha kutangulia kufanya huko nyuma kabla ya toba, Allah atawasamehe wakitubu. Qul ya Muhammadu lihaulai lmushrikina min qaumik, ewe Muhammad waambie hawa washirikina katika watu wako, in yantahu anil kufri, ikiwa wataachana na ukafiri, wayuminu billahi, wakakubali kumwamini Allah, wayaturuku qitalaka, wakaacha kupigana vita na wewe, wa qitali lmuminin, na wakaacha kuwapiga vita waumini kwa sababu ya imani yao. Wakiacha hivyo vitu waambie, yughfaru lahum, watasamehewa ma qad salafa min adh-dhunubi wal atham, yote wale wakwisha kutanguliza kufanya katika madhambi na makosa watasamehewa. Wa in yaudu, lakini wakiendelea kurejea yale yale wanayokatazwa, bado wakajiunga na makafiri, wakakupiga vita, wakaikataa haki, wakirudi yale yale wanayokatazwa, faqad madat sunnatul awwalin, upande wa Allah umeshapitisha, yatawafika yale yaliyowafika wenzao waliopita kabla yao. Wakitubu hakuna matatizo, Allah atawasamehe yaliyopita, lakini wakirejea kufanya ujinga wao wanaokufanyia, faqad madat sunnatul awwalin, mwenendo wa Allah umeshahukumiwa, utawasibu tu kama walivyoangamizwa waliopita, na wao wataangamizwa hivyo hivyo. Kama ni kufa vitani, watasalitishwa na wewe wapigane vita, utawaua kwenye vita. Kama ni kuja maangamizi ya papo kwa papo ya jumla jamala, wataangamizwa kama ndo wanavyotaka. Lakini sunnatul awwalin ni kwamba watu wote waliopelekewa mitume wakafanya fujo, Allah aliwahukumu kabla haijafika siku ya Kiyama. Wa inaadu ila qitalika, wakirejea kupigana na wewe, watakdhibika, na wakiendelea kukukadhibisha wakakwambia wewe sio mtume, fakad madat sunnati, dasturi yangu iko pale pale, nimeshaiidhinisha, imeshapitishwa, fi tadmiri wa ihlaki almukadhibin lianbiyai. Sunna yangu, Allah anasema, utaratibu wangu niliojiwekea, ihlakul mukadhibina lianbiyai, wale wanaowakadhibisha mitume wangu na kuwafanyia inda, wanawaangamiza tu. Kwa na wao wakijifanya wanayaweza, mimi nitamalizana nao. Kama wanaamini kuna mambo yanakuja, wanapenda salama yao, watubie, nitawasamehe. Waking'ang'ania misimamo yao, na mimi nina msimamo wangu, nitawaangamiza tu. Fakadhalika nafalu, kama nilivyowafanyia waliopita, na hawa nitawafanyia hivyo hivyo. Fakadhalika nafalu bihim, waambie watu wako waking'ang'ania misimamo yao, na mimi nina misimamo yangu, nitawatendea misimamo yangu kama nilivyowafanyia wa nyuma. Wa hadha waidun shadidun lahum, huu ni waadi mkali, ni waidi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bidamari, amewaahidi kuwaangamiza, illam yaqla'u anil mukabara, kama hawakuachana na kibri chao, wala inadi, na inda wanayoifanya. Inda ni kufanya kosa la makusudi, ushambi wa ili kosa bado unang'ang'ania tu, unafanya inda. Kwa hiyo waambie wakitubu, sina matatizo nao, najua udhaifu wao wa kimaumbile, wakitubu na kujirekebisha nawasamehe. Lakini waking'ang'ania kwenye misimamo yao, na mimi nina msimamo wangu nishakuwa nao tangu nyuma kwa wenzao waliopita, nitautekeleza tu, nitawaangamiza. Alafu Allah akampa agizo mtume wake na wale wanaomfuata mtume, wakatiluhum, na nyinyi Waislamu jipangeni vizuri, wasikusumbueni hawa. Wakatiluhum, pambaneni nao, jipangeni na nyinyi kivita, mjilinde, Wao si wanawavamia, mara nyingine huwashtukizia tu, hamko tayari. Kwa hiyo na nyinyi mkae tayari tayari, mjipange vizuri, mjue mna watu wa shari wamekuzungukeni. Wakatiluhum, pambaneni nao, hata la takuna fitnatun, mpaka hizi fitna zao ziwe hazipo, mzitoeshe, mzitokomeze kabisa. Kama kuna pahala kuna ujambazi, watu wanateswa kwenye miji yao kwa sababu ya imani, wamemkubali Mtume, watu wanadhalilishwa kwa sababu tu ya kukubali dini. Pambaneni na huu ukafiri mpaka muwadhibiti hawa vigogo vya ukafiri, iweko amani katika dunia. Hata la takuna fitnatun, mpaka haya mateso wanayoyafanya kuwatesa watu muyakomeshe. Na ndio Mtume alikuwa anapigana na makabila, kabila likishindwa vita, ule mji wao unaingizwa kwenye jiografia ya mipaka ya Waislamu, unatawaliwa na Uislamu. Wale madhalimu wote wanadhibitiwa, watu wanaishi kwa amani kabisa, fitna inatoweka. Kwa hiyo pambaneni na hawa maadui, hata la takuna fitnatun, mpaka muhakikishe hizi fitna zao, mateso wanayofanya umeyadhibiti, hayapo tena. Yani qatilu ya ma'shara almu'minin, pambaneni, piganeni enyi waumini, a'daa almushrikin, a'daakumul mushrikin, piganeni na hawa maadui zenu washirikina, waabudu masanamu hawa. Hata la yakuna shirkun wala yu'badu illa Allah wahda, mpaka muhakikishe shirki mmeitokomeza na katika uso wa ardhi asiwepo anayeabudiwa mwingine ila Allah. Nyinyi ni raia wa Allah, ni jeshi la Allah, pambaneni upande wa Allah, mulinde heshima ya Allah. Pambaneni na washirikina mpaka fitna ya ushirikina muitoeshe, asiabudiwe yoyote ila Allah na asidhulumiwe yoyote kwa ajili ya dini, watu waishi kwa amani, hata la takuna fitna. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, alfitnatu, kwa mujibu wa aya hii hapa, fitna ashirku, maana yake ni ushirikina. Watu wanalazimishwa walinde dini ya wazee wao waliokuwa wanaabudu masanamu. Ukiiacha hiyo unaadhibiwa kwa sababu ndo unaonekana umekufuru. Sasa mtu anaadhibiwa kwa sababu kaacha, kakataa kuabudu sanamu. Komesheni haya mambo, waumini wameambiwa pambaneni mpaka muikomeshe fitna. Na Ibn Abbas anasema alfitna hapa maana yake ashirku, ni ushirikina. Hata la yabqa mushrikun ala wajhi al-ardi, pambaneni nyinyi waumini mpaka asibakie mushriki yoyote anayeabudu sanamu juu ya ardhi hii ya Allah. Waqala Ibn Jarir, waqala Ibn Jurayj, mwana wa chuoni mwingine Ibn Jurayj naye kasema hivi, qatiluhum hatta la takuna fitna, maana yake hatta la yuftatanu almu'min, pambaneni mpaka muwakomboe waumini, muhakikishe waumini hawateswi, hawafitiniwi, min dinihi, kutokana na dini yao. Pambaneni mpaka muhakikishe hakuna muumini yoyote anayeteswa kwa sababu ya dini yake, kama vile ilivyo kwenye suratu An-Nisa, wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah, nyi waumini mna nini? Mnaambiwa mkapambane kuwakomboa wenzenu, hamtaki kupigana kwa ajili ya dini ya Allah. Walmustad'afina min almu'minina min arrijali wan-nisai walwildani, ilhali kuna ndugu zenu kule Maka. Wanaambiwa watu walioko Madina, sasa hivi wako Madina wanajisikia wako kwenye amani. Kwa hiyo liona kupewa agizo la kwamba wakapigane vita si muwafaka, kwa sababu tunapigana kwa nini na sisi tuko kwenye amani? Wanaambiwa nyinyi mshachomoka kule Maka, mko Madina sasa mnajisikia mko free. Maka kuna ndugu zenu wengine wameamini na kufanya hila imeshindikana, wameshindwa kudhihirisha imani yao kwao Maka ni kosa, wanateswa, wanadhalilika. Mnaambiwa mpambane vizuri, vaeni silaha mkawakomboe ndugu zenu. Walipokuwa wana uzito ndo wakaambiwa wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah, mmesibiwa na nini leo waumini mnagoma kupigania dini ya Allah?
Walmustadhafina, hali ya kuwa kuna ndugu zenu wanyonge, minarijali wannisai walwildani, wanaume, wanawake, vijana wadogo wapo kule Maka. Alladhina yaquluna, wanamuomba Allah kila siku, rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna min hadhihi alqaryati dhalimi ahluha, tutoe na sisi kwenye huu mji ambao viongozi wake watu wake ni madhalimu. Agizo la hijra limeshakuja, tokeni. Lakini kutoka nako kuna mikakati, manake nchi na wenyewe mipakani kumewekwa huko wafuatiliaji, wakikuona tu unachomoka inakula kwako. Wababe ndo waliofanikiwa kutoka, wengine wanyonge mustadhafin hawana uwezo wa kutoka kwa hali moja au nyingine. Kwa hiyo nyinyi mliokushatoka huku mjipange, mukawakomboe au mukawaokoe ndugu zenu katika imani ambao ni wanyonge. Wako wanaume kule, wako wanawake, na kuna vijana wadogo bado damu changa. Yakuluna, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada, na nyinyi ndo askari wake huyo Allah anakutumeni nyinyi. Wanamuomba Allah kusema, rabbana akhrijna min hadhihi alqarya, Mola wetu tutoe na sisi katika huu mji. Adhalimi ahluha, watu wake ni wabaya madhalimu. Waj'al lana min ladunka waliya, Mola wetu tunakuomba na sisi utupe atakayesimamia kesi ya ukombozi wetu. Walii wanawe Nabiiullah ndio yuko Madina, na nabii peke yake hashiki silaha kaja akapigana, anahitaji nguvu za wafuasi wake. Waj'al lana min ladunka waliya, tupe walii atakayesimamia kesi yetu, udhaifu tulionao, tupe kiongozi mtetezi. Waj'al lana min ladunka nasira, tunakuomba na sisi utupe mkombozi atakayetunusuru na hii hali tulionayo. Sasa watu wanamlalamikia Allah, Allah anatoa komandi kwa waumini, pambaneni muwaokoe hawa ni ndugu zenu. Kwa hiyo fitna ni kwamba kuna watu wanadhalilika, na fitna pia ni kuabudiwa asiyestahiki kuabudiwa, ni fitna. Pambaneni mkomeshe hivi vitu. Wayakuna dinu kulluhu lillah, wameagizwa waumini, pambaneni mpaka fitna iondoke, mwenendo wa maisha ya kuishi binadamu uwe ni kwa ajili ya Allah. Wote ni viumbe kaumba Allah, anataka aabudiwe peke yake. Hakikisheni hilo linakuwa. Wayakuna dinu kulluhu lillah, dini nataka yote iwe ni kwa ajili ya Allah, watu wote wamwabudu Allah peke yake. Kwa hiyo hawa wapinzani washirikina pambaneni nao. Idhini imetoka kwa Allah mwenyewe, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wameidhinishiwa kupigana waumini kwa sababu kwa muda mrefu wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadirun, na watakapokubali kutekeleza agizo la Allah, Allah anao uwezo wa kuwapa ushindi. Wamepewa agizo waumini wasijifanye wanyonge, wala tahinu, msijinyongeshe mkajifanya nyewe siku zote dhaifu. Watad'u ila salmi, mkawa ni watu wa kusalimu amri kila mnalofanyiwa, hewa Allah, Mungu yupo, tutalipana siku ya chini ya mkunazi. Msiwe hivyo nyinyi, pambaneni. Wa antumul a'launa, nyinyi mko juu kuliko wao. Kwa hiyo ni maagizo yalikuwa yanakuja kwa mfululizo Madina, kuwataka waumini lazima walinde heshima ya dini kwa kuwaonyesha wale makafiri na madhalimu kwamba wao hawana uwezo wowote, wawe ni watu wa kumilikiwa, kutawaliwa. Tadmahallu al-adyani al-abatil, mpaka zitokomee dini za batili zote. Wala yabqa illa dinu lislam, na isibakie hapa katika ardhi isipokuwa dini ya Uislamu ndio iwe iko juu. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru as-sufla. Pambaneni mpaka tamko la Allah liwe juu, la ilaha illa Allah, na matamko ya makafiri yawe chini, kwa mujibu wa itikadi zao na mila zao walizonazo. Qala al-Ulusi, amesema mwana wa chuoni Ulusi, wadmahalla laha imma bihalaki ahliha jamia au birujuihim anha khashyata alqatl. Na hiyo kuambiwa wapambane mpaka wahakikishe dini iko kwa ajili ya Allah, Ni moja kati ya mambo mawili: wapambane mpaka wale wasimamizi wa shirki wote wawaangamize, wawe hawapo, au wanaweza wakabaki na shirki yao kama walivyo, lakini waseme basi kupigana vita na nyinyi hatutopigana tena, wasalim amri, wakubali kutoa jizia, wabakie na imani zao. Hiyo ndo makusudio. Kama watashika silaha kupambana, wapambane nao, wawafyeke wote. Allah kaidhinisha hilo. Wakisema basi hatutaki vita, tuko tayari sisi kubakia salama, lakini hatutokubali kusilimu, basi msiwapige, waachieni na imani yao. Ndio hata la takuna fitna, mpaka fitna iwe haipo tu. Liqauli alayhi salam, tumesema hivi kwa sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyosema, umirtu an uqatila nnasa, nimeamrishwa kupigana na watu hata yaqulu la ilaha illa Allah, mpaka wote waseme la ilaha illa Allah. Fa in intahau, kama watakoma kupigana, hawatokubali tena kupigana, fa inna Allaha bima ya'maluna basir, Allah atabaki ni mchunga wao mwangalizi, anayaona wanayoyafanya. Fa in intahau, wakisema basi hatutaki vita, tumeweka silaha chini, waachieni na imani zao mpaka watakufa mmoja mmoja na imani yake, ukweli atauona huko mbele ya safari. Madam keshajisalimisha, huna haki ya kumpiga vita, mwache na imani yake, ajenge mahekalu yake, ajenge makanisa yake, ajenge kila kitu chake kwa mujibu wa imani yake, alimradi asifanye fujo. Akifanya fujo, mdhibitini kwa fujo hivyo hivyo. Akisema sina fujo na nyinyi, mwachieni na imani yake. Lakini Allah atabaki ndo muangalizi wake mpaka muda utakapomaliza, mwenyewe atajionea uko mbele ya safari, kama kachuma mbivu au mbovu, kama kapatia au kakosea. Fa in intahau, kama watakoma kupigana wakaacha suala hilo, fa inna Allaha bima ya'maluna basirun, Allah anayaona yote wanayoyafanya. Fa in intahau anil kufri, kama wataacha ukafiri, wa aslamu, na wakasilimu, fa inna Allaha muttali'un ala qulubihim, Allah atabaki kuwaangalia nyoyoni mwao, anawajua viumbe wake nyoyoni mwao. Yuthibuhum ala taubatihim wa islamihim, waliosilimu atawalipa thawabu ya kule kutubia kwao na kukubali kukaa kwa dhati kwenye Uislamu. Wa intawallau, wakikataa kusilimu, faalamu anna Allaha maulakum, ukafiri wao hautawadhuru nyinyi. Wakisilimu Allah anawajua nyoyoni, atawalipa kwa mujibu wa ukweli wa kusilimu kwao na kufanya kwao vile vyema inavyotakiwa. Fa in tawallau, wakikataa kusilimu sasa, wakabaki na itikadi zao na imani zao, faalamu, nyinyi Waislamu jueni, anna Allaha maulakum, Allah ndiye anayetawalia mambo yenu, Allah ndo mtawala wenu. Mkikaa nyinyi kwenye istiqama, uovu wa waovu hautawadhuru nyinyi, mtabaki na salama yenu na amali zenu. Faalamu anna Allaha maulakum, eleweni Allah ndiye mola wenu anayetawalia mambo yenu. Wa in lam yantahu an kufrihim, kama makafiri hawakutaka kuuacha ukafiri wao, wa a'radu anil imani, mmewahubiria imani wakaikataa imani yenu. Faalamu ya ma'shara almu'minin, tambueni enyi makundi ya waumini, anna Allaha nasirukum wa mani'ukum alayhim, tambueni Allah ndiye atakayewanusuru nyinyi na atakukingeni na shari zao. Waacheni na ukafiri wao, madamu wameweka silaha chini, waacheni hivyo hivyo yawafukute manunguniko yao nyoyoni, wapange njama zao kwa siri. Lakini wakishika silaha, kabilianeni nao kwa silaha. Wakifanya ustaarabu wakakaa kimya, waacheni na ukafiri wao hivyo hivyo. Lakini wao kubaki kwenye ukafiri, nyinyi mkawa na imani yenu, ukafiri wao hautawadhuru nyinyi. Allah ndiye Mola wenu. Fathiqu binusratihi wa walayatihi, tegemeeni kwa nguvu zote nusra ya Allah na bakieni chini ya uongozi wake na utawala wake Allah.
Wala tubalu bimuadawatihim lakum, wala msibali uadui wao wa chini kwa chini watakaokuwa wanakupangieni. Mara mkasema mimi sikupigani na wewe, na wewe kasilaha chini, lakini sikubali dini yako, anabaki kuwa ni adui tu. Anajua sasa hivi huyu kanizidi nguvu, ngoja nijipange. Sasa na wewe usizembee, na wewe ujipange vile vile, wakati wote akiliamsha huyu, uwe una uwezo wa kukabiliana naye. Lakini Allah hata akipanga njama zake, Allah wewe ndio Mola wako, ndio mpangaji wa mambo yako, atakunusuru na vitimbi vyake anavyokufanyia. Na Allah kamalizia aya kwa kusema ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah ni mtawala mzuri alioje kwa wale anaowatawalia, waliokubali kutawaliwa na yeye. Allah anakuwa ni maula mzuri, ni walii mzuri tu. Wa ni'man nasir, na kwenye vurugu na fujo Allah ni mtetezi bora kuliko watetezi wote, atawanusuru tu kwa hali yoyote ile. Nyinyi mkiwa mko vizuri, basi Allah yuko pamoja na nyinyi. Labda na nyinyi mkimsaliti Allah, na yeye atakulipeni usaliti wenu. Yani ni'ma Allahu an yakuna maulakum, Allah ni mzuri alioje kuwa yeye ni mtawala wenu anayekuratibieni mambo yenu yote ya kiuongozi, ya kidunia, ya kiakhera, ya kiuchumi, ya kiutawala, ya nini. Allah ndo anayewapangia, na ni mpangaji mzuri alioje, na ni msimamiaji mzuri alioje wa mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu la yudhi'u man tawallahu, Allah siku zote hamtelekezi mtu aliye chini ya utawala wake. Ukimfanya Allah ndo mtawala wako, hakutelekezi hata siku moja, anakunusuru wewe, uko kwenye kinga yake. Wa ni'ma nasiru, na pakitokea vurugu, Allah ndiye anayetoa nusura, atakunusuru, atakupa ushindi. Ni'ma nasiru lakum, Allah ni mwenye kutoa nusra mzuri aliyoje kwenu. Fa innahu la yughlabu man nasarahu Allah, hawezi kushindwa mtu aliye na nusura ya Allah. Kama Allah kaamua kukulinda, hakuna mjanja anayeweza kuiondoa kinga ya Allah ambayo kakuwekea. Kwa leo tunaishia kwenye aya hiyo. Aya inayofuata ya 41 tutakuja kusoma kwenye darasa ifuatayo. Naishia aya ya 40 leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, hakika ya makafiri huungana na wakatumia gharama nyingi za mali kuizuia dini ya Allah isisonge mbele. Fasayunfikunaha, mali zao watazitumia. Thumma takunu alaihim hasratan, alafu mali hizi zitakuwa ni masikitiko kwao, watajisikitikia wenyewe baadaye. Thumma yughlabuna, alafu hicho wanachokipanga hakitokuwa, watashindwa. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, na hawa makafiri wote watafufuliwa kwenye moto wa Jahannam. Starehe yao ni muda mchache, wako hapa tu, akishafumba jicho hana starehe tena mtu kafiri. Hufanya vitimbi hivi Allah ya mizozo kati ya waumini wa kweli na wasiokuwa waumini. Hivi vina maana na hikma maalum. Liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, akitokezea mivutano inakuwa ni msaada kwa watu kujua wepi katika mzozano huu wako kwenye haki na wepi wako kwenye batili. Allah huwa anataka kuthibitisha kwa vitendo watu hao wanaozozana, kundi moja litakuwa liko kwenye haki na jingine litakuwa liko kwenye batili. Inahitaji umakini mtu na werevu wa kuweza kujaji hoja za huyu ni zipi, hoja za huyu ni zipi, wanabishaniana nini. Alafu utapata kujua katika hawa yupi yuko kwenye haki na yupi yuko kwenye batili. Liyamiza Allahu, hufanya Allah vurugu hizi kuwa ni sehemu ya mitihani ya watu, ili apambanue Allah alkhabitha min at-tayyib, kundi baya litafautike kutokana na kundi jema. Wayaj'al alkhabitha ba'dahu ala ba'd, halafu hili kundi la makhabithi huwa linakusanyika kutokana na sampuli mbalimbali za makhabithi mbalimbali, hujumuika pamoja. Wajua, kumbe hawa watu timu moja, wale na wale kule na wale, kumbe lao moja. Anawakusanya Allah kwenye msimamo fulani panapokuja misigano ya kiimani baina ya watu wa haki na watu wa batili. Huwakusanya watu wale waliokuwa makhabithi kwenye makundi yao tofauti, fayarkumahu jami'an, Allah akayafanya mrundiko mmoja, fayajalahu fi jahannam, hatimaye watu hawa ambao hawako kwenye haki sahihi anawajalia wanakuwa ni watu wa kwenye moto wa jahannam. Ulaika humul khasirun, hawa ni watu waliokula hasara. Mali ghafi waliopewa kwa manufaa yao ya kutafutia akhera hawakuitumia vizuri, kwa hiyo wamekula hasara. Ile mali waliopewa thamani ya kuitafutia akhera haikuwasaidia, wameitupa. Kama vile ambavyo Allah akasema, ulaika alladhina ishtarau dalalata bilhuda wal adhaba bilmaghfira, wamepewa uongofu huu ndo utawaokoa nyinyi muishi duniani salama na mkiondoka duniani muende mahala pazuri. Ule uongofu wakaufanya ndo thamani ya kununulia upotovu. Uongofu waliopewa wameutupa kama pesa vile, wakampa mwingine ili huyo mwingine awape upotovu ndo waloupenda. Wamefanya biashara mbaya. Sasa hii biashara haimpi mtu faida, akapata hasara. Wala adhaba, wamenunua adhabu, ishtarau adhaba, wamenunua adhabu bilmaghfira. Kishaambiwa pamoja na kukosea ulikokosea, tubu na kusamehe. Kapewa fursa ya msamaha, anayokamilikishwa mkononi, tubu tu, omba msamaha na kusamehe. Ile fursa ile ya kuomba msamaha kaiona si mali, hainifai, kaitupilia mbali, akanunua adhabu. Ishtarau adhaba bilmaghfira, wameinunua adhabu, gharama yake ni ile fursa ya kusamehewa, wameikataa. Hiyo ni hasara, wamekula hasara. Ni lugha za kiufundi Allah anatumia za kibiashara biashara hivi, lugha za kimazingira. Lakini akamalizia aya hii kwa kusema ulaika humul khasirun, hawa watu ambao fursa zote hawakunufaika nazo, hawa ndo waliokula hasara. Maana mtaji walikuwa nao lakini haukuwafaulisha, wamekula hasara. Qul lilladhina kafaru, ewe Mtume waambie hawa makafiri, in yantahu, kama watakoma wakaachana na ukafiri na vita dhidi ya haki, yughfar lahum ma qad salafa, waliokwisha kufanya yote maovu watasamehewa. Yani hata Firauni angekubali kutubu akafuta usemi wake kwa yeye Mungu, akaukubali utume wa Musa, yote aliyofanya mpaka kuua watoto wasio na makosa, angesamehewa tu, angekuwa mtu wa kheri tu. Lakini kibri kimemzonga mpaka dakika ya mwisho, hakutaka kujirekebisha. Kwa hiyo Allah ni hivi, anasamehe kama alivyosema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ewe mtume nifikishie ujumbe wangu. Na hapa hakutumwa mtume, anasema Allah mwenyewe, ya ibadiya, enyi waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, ambao mmepitiliza kufanya fujo ya kuzidhulumu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehema za Allah. Hata uwe umefanya dhambi vipi, msikate tamaa na rehema za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi zote, kila aina ya dhambi unajua wewe hapa duniani anasamehe. Innahu huwal ghafuru rahim, tabia yake endelevu Allah ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Lakini uwahi wakati muwafaka, kabla hujatiwa mkononi. Sasa hapa amewatangazia, qul lilladhina kafaru, waambie makafiri, in yantahu, kama wataacha hayo wanayoyasimamia, yughfar lahum ma qad salafa, madhambi yote waliokwisha kufanya huko nyuma watasamehewa, mauaji, ushirikina na mengineyo yote watasamehewa. Wa yaudu, lakini wakiendeleza hayo wanayoyafanya, faqad madat sunnatul awwalin, Mwenendo wangu niliowafanyia watu wa zamani uko pale pale, nitautimiza tu. Wakatiluhum, na nyinyi waumini chini ya kiongozi wenu huyo mtume wa Allah, piganeni nao hawa washirikina, hata la takuna fitnatun, mpaka juu ya ardhi isiwepo hii fitna yao, ikomesheni fitna. Wayakuna dinu kulluhu lillah, na dini iwe ni ya kuabudiwa Allah peke yake. Pambaneni mpaka muweke dunia hivyo, watu wote wajue tumeumbwa, muumba wetu ni mmoja, wote wawe wanamuabudu muumba wao peke yake, ndo anachotaka Allah. Fa in intahau, wakiachana na walionayo wakakoma, fa inna Allaha bima ya'maluna basir, atabaki Allah kuwakagua wameacha kweli. Allah anayaona wanayoyafanya. Wa in tawallau, wakikataa kuachana na ukafiri, wakikataa kuacha kupigana kwa ajili ya haki, kulinda batili yao, wakikataa kuacha kupigana na haki kwa kulinda batili yao, faalamu anna Allaha maulakum, eleweni nyinyi waumini, Allah ndiye mtawaliaji wa mambo yenu, kiongozi wenu nyinyi ni Allah aliyetawalia mambo yenu. Allah yuko pamoja na nyinyi. Ni'mal maula, Allah ni msimamizi mzuri aliyoje kwa mambo ya viumbe wake. Wa ni'man nasir, na kwenye vurugu Allah ni mwenye kutoa nusra, ni mbora kupita maelezo wa kuwapa nusra watu walio upande wake. Kwa hiyo ukiwa uko katika upande wa Allah, wewe uko kwenye upande salama, una sababu ya kuogopa, una sababu ya kukata tamaa, una sababu ya kuvunjika moyo, kwa sababu uko chini ya Bwana mwadilifu, mwaminifu, mkweli, anasamehe na anarehema. Wallahu a'lamu. Ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.